Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, na huu ni mwendelezo wa yale yanayojiri katika Mahakama Kuu Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Leo Septemba 28, 2021, shahidi nambari 2 ambaye ni mshtakiwa nambari 3 amemaliza ushahidi wake. Mohamed Ling'wenya amekamilisha kutoa ushahidi wake leo mbele ya mahakama katika kesi ndogo iliyopo ndani ya kesi ya msingi nambari 19 ya mwaka 2021 ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wenzake watatu. Ikumbukwe Ling'wenya anaingizwa kwenye ushahidi wa kesi hii ndogo mara baada ya kutajwa na shahidi nambari 1 Adam Kasekwa. Katika maelezo yake aliyoyatoa kwenye ushahidi kwa kumtaja Mohamed Ling'wenya. Sasa nakuletea sehemu ya pili ya simulizi ya Mohamed Ling'wenya mara baada ya ile ya kwanza. Akijibu swali la wakili John Malia kwamba aliambiwa maneno gani wakati akipelekwa kituo cha polisi Mbweni, alijibu kuwa alisikia akiambiwa na afisa wa polisi, tutakutupa kama Moses Lijenje. Alipoulizwa kwamba anafahamu nini kuhusu kutupwa, alijibu kuwa anafahamu kutupwa ni kama kupigwa shaba, kufa, kwa maana mtu hazikwi. Wakili Malia alimuuliza shahidi huyo kwamba ni sahihi alipata tishio la kifo, alijibu kuwa ni sahihi na aliogopa kwani hadi sasa hafahamu Moses yupo wapi, maana mara ya mwisho alikuwa naye madukani. Alipoulizwa kwamba Moses Lijenje ni mtu wa aina gani, alijibu kuwa alikuwa mwajiriwa mtarajiwa wa Mbowe na kwamba alikuwa mwanajeshi wa JWTZ. Pia aliulizwa kama aliwahi kumsikia shahidi wa Jamhuri Mahita Omari na Ramadhani Kingai kama waliwahi kumzungumzia utaratibu wa kibali cha ukamataji kwa mshtakiwa Adam Kasekwa, akasema hajawahi kusikia. Pia aliulizwa kama aliwahi kumsikia Kingai akisema Kasekwa alikamatwa ugaidi, alijibu ndio alisikia. Na alipoulizwa kama Adam alikamatwa ama alitekwa, alijibu kuwa alitekwa na sio kukamatwa. Akijibu swali ya kwamba wakati Adam Kasekwa anawekwa chini ya ulinzi, askari walikuwa na silaha ama la, alijibu kuwa hakuwaona. Kwani Kasekwa hajawahi kuwa na silaha wala dawa za kulevya tangu walipoanza naye safari kuanzia Chalinze hadi Moshi kwa dada yake. Walikuwa wanaweka nguo katika begi moja. Akabainisha kwamba aliyetoa silaha na dawa za kulevya alikuwa ni afisa wa polisi Jumanne kumwekea Kasekwa, na haikuwa ukamataji bali ni utekaji. Ugomvi, maana aliwaona wakitoa silaha na kusema ana pisto na dawa za kulevya. Alipoulizwa ana uhakika gani Kasekwa hakuwa na dawa, alijibu kuwa alikuwa naye muda wote, pia ni mgeni Moshi, pia kwamba Kasekwa alikuwa anamsaidia. Wakili Kibatala alimuuliza kuhusu maelezo ya ushahidi uliotolewa na shahidi wa serikali Inspekta Mahita Mahita kwamba walicheleweshwa kufikishwa Dar es Salaam kwa sababu walikuwa wanatakiwa watuhumiwa waisaidie polisi kumtafuta Moses Lijenje. Shahidi huyo aliieleza mahakama kuwa huo ulikuwa ni uongo kwa sababu Adam hakuwa mwenyeji huko Moshi. Akiendelea kumhoji shahidi, wakili Kibatala alimuuliza shahidi kuwa ana uhakika gani kama Adam alipata mateso. Shahidi akaiambia mahakama kwamba alimuona Adam akiburuzwa huku yeye akiwa ameinamishwa kichwa chini. Katika maelezo ya shahidi mahakamani hapo pia shahidi aliiambia mahakama kwamba alisikia kilio cha mateso aliyoyapata Adam, na alipoulizwa alijuaje akasema kwamba anaijua sauti ya zege ya Adam, lakini pia anafahamiana naye kwa muda mrefu na aliwahi pia kuwa mwanafunzi wake kwenye kazi ya ukomando kwa takribani mwaka mmoja na nusu. Kuhusu swali la iwapo anafahamu kama Adam anatumia dawa za kulevya, shahidi huyo aliieleza mahakama kuwa hakuwahi kumuona Adam anatumia dawa za kulevya. Kibatala. Shahidi, tarehe 7 mwezi wa 8 2020, Adam aliwahi kufikishwa Central Police Dar es Salaam. Shahidi, hapana. Mara baada ya hapo upande wa utetezi ukamaliza kumhoji shahidi huyo na kutoa nafasi kwa jopo la mawakili na serikali kumhoji shahidi huyo. Akiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Abdallah Chavula, shahidi aliiambia mahakama kwamba kipindi bado analitumikia jeshi la JWTZ alikula kiapo cha kulitumikia jeshi hilo hadi kufa.
Wakili Chavula alimuuliza shahidi kwamba wakati akiwa jeshini aliitumikia jeshi kwenye mambo gani? Shahidi alieleza kwamba alikuwa analinda vifaa vya jeshi, kapigana vita na kulinda amani. Wakili Chavula: unafahamu karate? Shahidi: ndiyo nafahamu. Wakili Chavula: ulijifunza karate kwa muda gani ndani ya jeshi? Shahidi: miezi 6 ya kozi. Shahidi huyo ameieleza mahakama leo kwamba mbali na mafunzo ya karate alijifunza mambo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya kickboxing kwa muda wa miezi 3, mafunzo ya kupambana na maharamia kwa njia ya bahari kwa muda wa miezi 3, mafunzo ambayo walipewa na Wafaransa, pia mafunzo ya namna ya kuwatoa maadui kwenye nyumba. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Septemba 29 mwaka huu kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.